Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 27 imeandikwa hivi: kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Nataka nikutie moyo, watu wanaokuona wanakuja kanisani, kama unapoteza muda, mwambie sipotezi muda hapa, sipotezi wakati hapa, sipotezi majira hapa, sijaja kanisani kukua, sijaja kanisani kulala. Maana maandiko anasema kumcha Bwana, kumcha Bwana, kumcha Bwana, kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Uliokuja kwenye ibada ya leo, leo utatoka na maongezeko, leo utatoka na maongezeko, leo utatoka na maongezeko. Aha! Ukimwona mtu analendikuza ya pili, jiulize huyu ana Bwana ama ana shetani. Ukimwona mtu ana duka Masaki, ana duka Oysterbay, ana biashara kubwa kubwa, kabla hujatamani anza kujiuliza ni nguvu gani iliyokuwa nyuma yake inayompa mambo haya. Na mimi nasema hivi, hata ukimcha Bwana yeye anakuongeza siku kwa siku, anakuongeza siku kwa siku, anakuongeza. Uliokuja kwenye ibada hii mwezi wa tatu uongezeke. Anayeamini mtikise mwenzako, mwambie unaongezeka, unapungua. Asante baba. Uongezeke kila kona kwa jina la Yesu. Nasema uongezeke kila kona kwa jina la Yesu. Uliyekuja kwenye ibada hii ya leo, kama una duka moja, uwe na duka la pili. Kama una gari moja, uwe na gari ya pili. Kama una nyumba moja, uwe na nyumba ya pili. Kama una shamba moja, uwe na shamba la pili. Natangaza maongezeko kwa jina la Yesu. Sasa sema yeye, sema yeye. Mtikise mwenzako, mwambie acha kulala ibadani. Mwambie ni wakati wa kuongezeka, alafu wewe umelala. Wakati wa kuongezeka wewe umesinzia. Wakati wa kuongezeka wewe unakoroma. Sijaja kulala hapa. Injili unayosikia inataka isababishe lile duka langu la Chang'ombe, lile duka langu la Kibaha liongezeke. Siwataki wote, sema jaribu mtaa gani? Mtaa unatangaza mbele za Bwana. Wamelala, wacha nihamie hapa. Mtaa unatangaza mbele za Bwana. Utaongezeka. Nasema utaongezeka. Wapende wasipende, walie wasilie, wakuunge mkono, utaongezeka. Sikiza nikwambie, ona Mungu alivyokuwa mbabe. Anasema kumcha Bwana kuongeza siku za nini? Siku za mtu, bali miaka ya wasio haki, miaka ya wasio haki itapunguzwa. Miaka yanayokuonea, miaka yanayokuloga, miaka wanaofanya uchawi, miaka wasiokutakia mema, miaka wanaosema hautafanikiwa, miaka ya wanaosema hautajenga, miaka ya maadui zako itapunguzwa. Anayesema amina, na wanyang'anya miaka adui wa familia yako, adui wa ndoa yako, adui wa shamba lako, adui wa kazi yako, adui wa mahusiano yako, adui wa maisha yako. Ayayayayayayaya. Anayeamini sema anyang'anywe, sema anyang'anywe. Kama ameandikiwa 70 inapungua mpaka 35. Wewe una huruma kuliko Mungu. Mungu anasema miaka isiyo haki itafanyaje? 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 Na mimi nasema kwa maneno haya, yule anayekuzuia pale usiingie Ikulu, yule anayekuzuia.